A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika darasa iliyopita tulisoma ni mambo gani anatakiwa kufanyiwa maiti kabla ya kuoshwa. Kisha tukasoma ni nani anayehudhuria zoezi la kuosha. Na leo biidhnillahi alkarim tunaanza sifatu taghsil, sifa ya uoshaji wa maiti, namna ya kuosha maiti. Lakini kabla sijaendelea na darasa hili, ningependa kuikumbusha nafsi yangu na kukumbusha ndugu zangu kuna swala zima la umauti. Kwa kumbukumbu, darasa yetu ya mwisho ya siku ya Alhamis, kwa sababu darasa hili la Ahkam Janaiz tunasoma Jumatatu mpaka Alhamis. Kuna ndugu yetu tulikuwa naye darasani, na si kawaida yake kuswali katika msikiti huu kwa sala za dhuhuri, al-asr, maghrib na isha. Mara nyingi tunasali naye salatu al-Jum'a. Tulikuwa naye darasani na alihudhuria darasa hili, lakini kesho yake ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa mauti akampata. Kwa hiyo nikumbushe nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu wote, kila mmoja afanye maandalizi ya hili jambo. Tusiwe wenye mughafala na umauti, kwa sababu yati baghta, kifo kinakuja ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala ameshaandika haya katika lauhi mahfudh, wama yu'ammar min mu'ammarin wala yunqas min umrihi illa fi kitabin, hatopewa umri yeyote mwenye kupewa umri ukawa ni mrefu akaishi miaka 100, wala hautapunguzwa umri wa mtu katika ule ambaye amekadiriwa kuishi katika ulimwengu. Yote haya yapo katika kitabu, yameandikwa. Atakaishi umri mrefu imeandikwa, atakaishi umri mdogo imeandikwa, na hakuna anayefahamu kipi ameandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kifo si jambo la kurithi. Labda ukoo fulani wao hufa haraka, au ukoo fulani wao wanaishi muda mrefu, au ukifanya hivi basi utaishi muda mrefu, na ukifanya hivi utaishi muda mfupi. Kikubwa tufanye maandalizi. Na mimi niseme neno moja tu, ihdhar an ya'khadhaka Allah wa anta fi ghafla. Tahadhari Allah subhanahu wa ta'ala asije akuchukua hali ya kuwa wewe upo katika mughafala wa madhambi.
na kuna madhambi ambayo unayo hujayatubia. Ama darasa yetu ya leo inaelezea sifatu taghsil, namna ya uoshaji wa maiti. Qala hafidhahu Allah ta'ala, yanbaghi awwala an yarfa'a al-ghasil ra's al-mayyit ila qurbi julusihi thumma yamurru yadahu ala batnihi wa yu'assirahu birifqin liyukhrija minhu ma huwa musta'id lilkhuruj wa yukthiru sabbu al-ma' hina'idhin liyadhhaba bil kharij. Namna ya kuosha maiti. Sheikh anasema yabaghi awalan, inampasa awali kabisa. Yambaghi awalan, inampasa mwoshaji awali ya yote, an yarfa'a al-ghasilu ra's al-mayyit, anyanyue mwoshaji kichwa cha maiti, ila qurbi julusihi, mpaka kukaribia kukaa kwake. Hapa kidogo usimame. Katika darasa zilizopita maiti yetu imeshavuliwa nguo, yani maana imeondoshwa nguo ambazo ilikuwa imevaa, na tumesema hili jambo haijaja nas dalili ya wazi kwa wazi kusema kwamba maiti atolewe nguo zake, isipokuwa hili jambo lina manufaa kwa maiti wetu, kwa sababu maiti kubakia na nguo ni sababu ya kuongezeka joto kwake yeye, na jambo ambalo linaweza kupelekea kuharibika haraka. Na maiti atakuwa kashawekwa kwenye sehemu ya kuoshewa, na waliohudhuria ni wale wanaohusika pekee, mwoshaji na wasaidizi wake. Jambo la mwanzo ambalo wanafanyiwa maiti kabla ya kufanyiwa kitu chochote, kwanza yarfa alghasil ras almayit, atanyanyua mwoshaji kichwa cha maiti, ila qurbi julusi, mpaka kukaribia kukaa. Kwa hiyo hapa ni kazi ya wasaidizi. Mwoshaji atawaagiza wasaidizi wake wamnyanyue ile maiti kama wanataka kumkalisha, lakini wasimkalishe. Ila qurbi julusihi, kwa maana amelala hivi, watamnyanyua kiasi kidogo, na wakiwa wamemnyanyua atakuwa maiti yule amepanuliwa miguu yake, pamoja na kuchunga stara ya aura yake, yani stara ya sehemu zake za siri. Kisha katika hili kuna baadhi ya makosa hufanywa. Baadhi ya watu humnyanyua kabisa maiti akakaa, alafu akaenda mtu nyuma kule akamwekea miguu hivi. Sasa hichi kitendo cha kumkalisha kabisa maiti huyu kina asilimia kubwa ya kuondosha stara ya maiti, kwa sababu tufahamu kwamba maiti yetu hana nguo, na tukimnyanyua akikaa, ina maana huyu aliyekaa nyuma ya mgongo, aliyekaa nyuma ya maiti, ana asilimia kubwa ya kumuona maiti sehemu za makalio yake yote. Ana sehemu kubwa ya kumuona sehemu za makalio maiti yetu yote. Na hata kama akisema kwamba amkalishe, alafu shuka izungushwe iwekwe kwenye makalio ya maiti ili maiti apate stara, hili jambo pia litapunguza usafi, kwa sababu lengo la kumnyanyua ni kumsafisha, kutoa kile ambacho Kipo tayari kutoka. Lakini tukimuinua akawa anakaribia kukaa, na wale wasaidizi wakawa mmoja amemshika huku, mwingine amemshika huku, alafu muoshaji aendelee na shughuli zake. Hili ndio bora zaidi kuliko kumkalisha maiti wetu moja kwa moja. Anasema shekhe, thumma yamurru yadahu ala batnihi, kisha muoshaji atapitisha mkono wake kwenye tumbo la maiti. Wa yu'assiruhu, na atamkamua. Wa yu'assiruhu, na atamkamua kwenye tumbo, atakuwa anakamua, lakini birifqi, atamkamua kwa upole, sio mpaka anataka kuning'inia kabisa, hapana. Birifqi, kwa upole, atakamua kwa upole. Liyukhraja minhu, lengo la kukamua nini? Ili kitoke kutoka kwa huyo maiti, ma huwa musta'id lilkhuruj, kile kilichokuwa kimejiandaa kutoka, ile haja ambayo ilikuwa imejiandaa kutoka ili iweze kutoka. Kwa hiyo hakuna haja ya kutumia nguvu kubwa. Kuna baadhi ya waoshaji wanatumia nguvu kubwa katika hili. Unakuta mtu mpaka anashindilia mpaka maji. Hapana, hii si sawa. Nakamua kiasi kidogo, kwa kuwa amenyanyuliwa na miguu yake imepanuliwa. Na hapa utapata faida ya talyin almufasala ambayo tulizungumza wiki iliyopita, kumlainisha joints. Ikiwa maiti wetu hajalainishwa joints zake, hili zoezi pia litakuwa gumu. Ikiwa maiti wetu hajalainishwa joints zake, hili zoezi litakuwa gumu, kwa sababu itakuwa ni vigumu kupanua miguu yake, mgongo wake, kiuno chake, vyote vitakuwa vimekakamaa. Na kinachotolewa au dhumuni la kukamua ni kutoa kile ambacho kipo tayari kutoka, sio kutoa chote kilichopo tumboni. Hii haiwezekani. Sio kutoa chote kilichopo tumboni. Kuna kile ambacho kipo tayari kutoka, yani kimejiandaa, kilikuwa tayari kutoka. Na hili pia vile vile waoshaji wataangalia hali ya yule ambaye wanamuosha. Kuna maiti mwingine kabla hajapatwa na mauti, ana mwezi mzima hajala, alikuwa ICU, ametoka ICU, chakula hakipiti, anapigwa drip tu, au uji peke yake, tena uji wa tabu kidogo anaingia. Sasa maiti wetu ana wiki mbili, wiki tatu, mwezi hajala. Sasa unamkamua ili utoe nini? Sio? Wakati yuko hai mwenyewe ana wiki nzima hapati choo, au ana wiki mbili hapati choo, na akipata choo ni choo ndogo. Sawa? Na sisi tunamkamua ili kutoa choo kubwa, ndio malengo. Kwa hiyo washaji pia watakalichungwa chunge hali za yule wanayemuosha. Naam. Kipindi anakamuliwa tumbo lake, Sheikh anasema wayukthiru sabbul ma, na patakithirishwa kumwagwa maji hina idhin, kipindi hicho, liyadhhaba bil kharij, ili maji yaondoshe kile kinachotoka. Liyadhhaba bil kharij, ili maji yaondoshe kile kinachotoka. Thumma yulaf alghasilu ala yadihi khirqa, kisha atafunga. Thumma yulafu alghasil, Kisha atafunga muoshaji, na hivi vitu muoshaji atakiwa awe ameviandaa kabla ya kuanza kuosha. Aandae vitambaa vyake, hichi kitambaa kina kazi fulani, hichi kina kazi fulani, hichi kina kazi fulani, hichi kina kazi fulani, ili wakati wa kuosha ni kuagiza, niletee kile, niletee hichi, niletee kadha. Naam. Thumma yalufu alghasil, kisha atafunga mwoshaji ala yadihi, katika mkono wake, khirqa, kitambaa, khirqatun hashanatun, fayanji almayyit, atafunga kitambaa ili amstanji maiti, na maiti atastanjiwa kama vile anavyostanji aliyekuwa hai. Vile ambavyo wewe unavyostanji ndivyo utakavyomstanji maiti. Niliwahi kushuhudia mimi, sikuhadithiwa, niliwahi kushuhudia mtu anamstanji maiti alafu anahakikisha uchafu umeisha, umeshaelewa? Alafu anahakikisha uchafu umeisha, kwa maana anaingiza kidole chake alafu anaangalia bado, anasema mwaga maji. Sasa anambia, wewe mzee, hivi ndivyo na wewe ulivyokuwa hai unajisafisha? Yaani wewe ukienda chooni ukijisafisha, alafu huwa unahakikisha kwamba pamekuwa pasafi kwa kufanya hivyo na kumfanyia maiti. Nani ameshaelewa kilichofanyika? Jibu lake hapana. Kati ya wewe na maiti, nani ana haki ya kuwa na tahara kamili? Kwa sababu wewe bado kuna maamrisho ya kisheria yanakulazimika, unatakiwa baada ya hapo ukaswali, na sala tahara ni sharti yake, sawa? Na anapostanji kile kitambaa chake lazima kiwe khashanatan, kwa maana amekifunga kwa nguvu, kisiwe chenye kutoka toka. Wayanqa al-makhraja bilma'i, wayanqa al-makhraja bilma'i, na atasafisha pale palipotoka kile kinyesi kwa maji. Wayanqa al-makhraja bilma. Na tukumbuke kwamba waoshaji ni binadamu, waoshaji ni binadamu, wanaweza wakafanya mambo kwa kusahau. Kwa pale anapokosea unamkumbusha kwamba hili ulilofanya silo sawa, eh? Na hapo utapata faida ya sisi Waislamu wote kwa jumla kuwa na elimu ya uoshaji. Ninakumbuka nilimwambia yule mzee, bwana, hivi unaofanya sivyo, hawezi kuhakikisha kwamba sehemu ya siri imekuwa safi kwa kufanya hivyo. Maiti huyu ana haki, ana heshima, kama heshima alikuwa nayo alikuwa hai au zaidi. Kwa baada ya kumtaharisha, kwa maana kumfanyia istinja, kumsafisha pale palipotoka kilichotoka na kuhakikisha pamekuwa pasafi. Swali la msingi, muoshaji atahakikisha vipi pamekuwa pasafi? Pasina shaka kitambaa alichokifunga ni cheupe. Kwa hiyo akipitisha mkono wake katika sehemu za siri za maiti, akiona mkono wake umetoka bila uchafu, basi sehemu hii itakuwa safi. Swali linakuja, tumemuosha maiti wetu, tumeshamfanyia istinja, tumemaliza kufanya istinja, tumeshamkausha, tukahisi au tukaona ametokwa na kitu sehemu za siri, tunafanyaje? Huyu tunasema ametenguka udhu, sawa? Ametenguka Udhu. Kama vile alikuwa na janaba ameoga. Mnafahamu kama mtu akiwa na janaba akioga mtu kashatawadha, sio? Ndio hivyo? Wengine wanasema hapana. Wa in kuntum junuban fatahharu, Allah anasema hivyo, wa in kuntum junuban fatahharu, ikiwa mna janaba jisafisheni. Kwa hiyo ukiwa na janaba ukaoga mwili mzima, hauna haja tena wewe kwenda kutawadha, maana yake ushakuwa tahara. Kwa hiyo ukitokwa na udhu unafanyaje? Haurudi kuoga, unatawadha. Sawa eh? Kwa hiyo maiti yetu pia vile vile ikitokwa na udhu, je, maiti inaweza kutokwa na udhu? Bila shaka. Tumemuosha, tunataka kumvika sanda, tumeona kwenye makalio yake kuna athari ya kitu kimetoka kikachafua sanda. Kwa hiyo tutaweka sanda yetu pembeni, alafu maiti huyu tunamtawadhisha. Sawa eh? Haturudii kumuosha. Na ikiwa kile kitu kinatoka bila kukatika, basi itaingizwa pamba katika sehemu ile, alafu atatawadhishwa maiti yule na atavikwa sanda na ataenda kuzikwa. Naam. Ama masala ya kufanya mambo ya udhalilishaji kwa maiti, kwa mifano tuliyotoa, ni makosa ya kisheria. Naam. Sheikh anasema thumma yanwi taghsil. Lakini kabla ya kuendelea, hapa tunaingia katika masala mengine. Kuna nukta muhimu ambazo au tutaje kesho. Naam, tutaje kesho nukta hizi. Kuna nukta kama moja mbili hivi ambazo ilikuwa tuzungumze na tutazianza kesho biidhnillahi alkarim. Thumma yanwi taghsil, kisha atakusudia kumuosha. Nani anayekusudia? Muoshaji. Kwa muoshaji atatia nia ya kumuosha. Kutia nia ya kumuosha, anatiaje nia ya kumuosha? Atakusudia katika nafsi yake kuanza kuosha. Hakuna matamshi maalumu kwamba nawaitu taghsil fulani bin fulani na kadhalika, hapana. Sawa, atakusudia kwamba hapa sasa naanza kumuosha maiti, baada ya kuwa tumeshamsafisha, tumeshafanya sinja, tumeshambulisha chini. Wa yusammi, na atasema bismillah. Hii ndio dua ya kwanza, wa yusammi. Na mtu akumbuke hii itakuwa ni dua ya pili kutoka tumeanza kuzungumza masala ya maiti. Dua ya kwanza ilikuwa ni kumfumba macho, dua ya pili ni hii. Kwa hiyo hapa katikati hakuna dua nyingine. Ta kumfumba maiti kuna dua fulani hakuna, si kumlaza kwa dua fulani hakuna, kumuinua kwa dua fulani hakuna, si kadha kwa dua fulani hakuna. Hii ndio dua ya pili. Wa yusammi, na yenyewe ni kusema bismillah. Tuishi hapa. Allah akitupa uzima, kesho tutaanza nukta ya masala ikiwa maiti amekufa. Maiti amekufa lakini alikuwa na rasta. Amekufa na rasta, tunafanyaje? Amekufa amepaka rangi za kucha, tunafanyaje? Amekufa alikuwa hanyoi nywele za siri kwa muda mrefu. Tukisema nywele za siri kwa maana kwenye makwapa na sehemu za siri. Amekufa maiti lakini alikuwa hakati kucha katika uhai wake, alikuwa mzembe kwa hivi vitu. Je, tunafanyaje? Tutaanza nukta hii alafu tuendelee na masuala mengine. Allah barik kama kuna ziada. Naam.
Kusema kwamba maiti pale anapokufa kwa tunamkalisha kidogo
Kama tunamkalisha
Kama tunamkalisha hivi. Je, ikiwa ni mtoto mdogo huyo ndio kwanza kazaliwa?
sasa, hii swali zuri. Tumesema maiti anatakiwa kabla ya kuoshwa afanyiwe istinja, lakini istinja afanywe taasir, akamuliwe tumbo na atanyanyuliwa kama anataka kukalishwa, lakini hakalishwi ili kupata stara ya aura zake. Je, akiwa ni mtoto mdogo aliyezaliwa leo akafariki, haya, huyu tunamkamua kumtoa nini? Hakuna haja taasir, hakuna haja ya taasir.
Miezi miwili
Miezi miwili anacho kinyesi, mwezi, wiki, ana kashakula huyu, ana kinyesi, sawa. Amefia tumboni kwa mama yake. Naam, hakuna haja ya kufanya basi mambo mengine. Wallahu a'lam.
Swali kati ya kumkosha na kumshikisha udhu maiti, kipi kinatangulia?
Tutajua kesho kati ya kumkosha na kumtia udhu maiti, tutajua kesho. Sio tumefikia hapo eh? Hajaanza kuosha maiti, sio? Tumefikia muoshaji atatia nia ya kumosha maiti na atasema bismillah. Anaanza na kipi? Darasa ya kesho inshallah. Alhamdulillah. Naam.
Maadamu maiti avuliwe nguo kwa sababu ya kupunguza joto. Sasa ni mazingira au ni sehemu za nchi za baridi, nchi za ukanda wa baridi.
Ndiyo.
Na nyingine labda tayari maiti baada ya tayari tumeshamsafisha, tunataka kumfanyia sanda, kachafua sanda na kile kinyesi, ile sanda tunaifua au tuna
Pana ile sanda lazima isafishwe kwa sababu sanda ile itakuwa na najis. Wa thiyabaka fatahhir. Hatuifui, tunasafisha. Tukisema kufua kwa maana kuifua yote, sio? Kusafisha ni ile sehemu ambayo imeingia najis. Alafu yeye tunamtawadhisha. Alafu yeye tunamtawadhisha. Naam.
Naona tumalizia
Sio, naam,
hajazungumzia swala kuelekeza kibla baada ya kumuosha.
Si shaka, lakini maiti katika kibla. Naam. Naam.
Salamu alaikum.
Salam.
Mwoshaji anatakiwa awe na udhu au la?
Je, mwoshaji anatakiwa awe na udhu au mwoshaji hana sharti la kuwa na udhu? Mwoshaji hana sharti la kuwa na udhu, isipokuwa huko mwisho inapendeza aliosha maiti aoge. Sawa? Aliosha maiti akimaliza akaoge. Ama wakati anaanza kuosha, je, lazima awe na udhu? Hii si ibada ambayo, hii si katika ibada ambazo zina sharti ya tahara. Kuna ibada zina sharti ya udhu kama vile kusoma Qur'ani, kuswali, kufanya tawafu. Hizi ni ibada zina sharti ya udhu. Ama kuosha maiti ni ibada ambayo haina sharti ya udhu. Naam, lakini Muislamu inapendeza muda mwingi kuwa na udhu. Yaani Muislamu inapendeza muda mwingi kuwa na udhu. Naam, kwa ajili ya ibada, lakini pia ni kinga kwake. Wallahu a'lam. Naam.
Mimi sina swali mwalimu, lakini nilikuwa napendekeza kama ingewezekana baada ya mwisho wa darasa hili tungefanya session angalau kwa vitendo kwenye baadhi ya mambo, kuanzia kumkafini maiti na kumvisha sanda kwa ujumla wake.
Ushauri wako mzuri. Ushauri wako mzuri, na insha Allah tutalijaribu hili, tutalifanyia kazi. Allah kubariki. Naam.
Kwa naulizia akiwa ameshasafishwa alafu uchafu ukatoka, tumesema anatawazwa. Sasa inaanza kusafishwa tena zile sehemu zake zilizokuwa kwanza au?
Bila shaka. Naam, swali zuri. Je, tumeshamsafisha? Tumemsafisha maiti, kabla ya kuanza kumuosha akatokwa na kitu. Kuna mtu aliniambia, mtu mzima, lakini hili jambo mimi sijalifanyia utafiti. Kama kuna mtu amesha kulisikia ataniambia. Sijalifanyia utafiti na mimi sijalishuhudia. Akaniambia kuna watu wawili.
Anayetumia madawa ya kulevya na anayetumia ugoro, ulevi wa ugoro. Hawa watu wawili, hivi vitu huwa kidesturi havibaki tumboni. Kwa hiyo huwa wanasumbua sana kwenye uoshaji. Inaweza mkamuosha kinyesi kikatoka kila kitu, mkamkamua, mkamsafisha, lakini baadaye tena ule ugoro unatoka tena, baadaye ule ugoro unatoka tena, yani hakadha. Sasa lakini hili jambo tusilichukue moja kwa moja, japokuwa aliniambia ni mtu mzima, ni katika watu wangu wa karibu, na imani hawezi kunidanganya, lakini na sisi pia kwa kuwa tunasoma tulifanyia utafiti, isipokuwa pia ni katika mlango wa kuwatahadharisha ndugu zetu kutumia ulevi wa ugoro na kutumia heroin, madawa ya kulevya, kwa maana katika vitu vinasumbua kwenye tahara ya maiti. Yaani mara nyingi umemsafisha, lakini pia bado inatoka ile, madamu iko tumboni, madamu bado ipo tu ile maji maji yake na nini yake itatoka tu, yani hakai mle, hakai mle yani yenyewe. Kuna mtu ashasikia hizi habari? Nitaendelea kuzifanyia utafiti mimi, lakini ala kula hali kwamba tukimsafisha akitoka tunamsafisha tena, na ile sehemu tunasafisha na tunamtawadhisha. Wallahu a'lam. Jazakumullahu khairan. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.